Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 7 katika mtaa wa Kitiangare, kata ya Kimandolu jijini Arusha, amedai amechomwa sehemu mbalimbali za mwili wake kwa pasi yenye moto na mama yake mzazi mwenye umri wa miaka 32 baada ya kuchelewa kufungua mlango usiku wa saa 2 Desemba 25, 2022. Mwanafunzi huyo akizungumza na GADI TV katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru jijini hapa wakati akiendelea kupatiwa matibabu, amesema kabla ya tukio hili la mama yake kumchoma mgongoni, pajani, kiunoni na kwenye makalio kwa pasi yenye moto, mama huyo aliwahi kumshushia kipigo kikali na kumng'ata sehemu za shingo na sikio kwa madai kuwa amelamba mboga, huku akimtaka kutokusema kwa mtu yeyote katika eneo hilo. Mwenyekiti wa mtaa wa Kitiangare Simon Kipuyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema mtuhumiwa wa tukio hilo tayari anashikiliwa na jeshi la polisi jijini hapa. Hii ni GADI TV na mimi ni Kamila Mbwana.
Sasa kwa nini mama aliamua kukuchoma? Hebu tuambie mama alitoka wapi, kawaje mpaka ikafika hatua hiyo ya kukuchoma?
Alitoka kazini
Ehe.
ndo nikachelewa kufungua mlango,
Ehe.
akaja akanichoma.
Mhm. Wakati huo ulikuwa wapi wakati anagonga mlango?
Nilikuwa niko nimelala,
Ulikuwa umelala?
ndio.
Okay. Na ulikuwa na watoto wengine au ulikuwa peke yako?
Nilikuwa mwenyewe,
Ulikuwa peke yako.
ndio.
Mko wangapi kwenu?
Mimi na mama yangu.
Hauishi na baba?
Hapana.
Ehe, baada ya kukuchoma akafanyaje?
Akaenda akachukua mkanda ndo akaanza kunichapa nayo
Alikuwa anakuchapa sehemu gani?
kwenye kichwa, ndio.
Kwenye kichwa. Baada ya kuchapa na mkanda
Ndo akaniacha, ndio.
akakuacha. Sasa imekuwaje mpaka ikafahamika kwamba umechomwa sasa? Ulienda kumwambia mtu au ni kwamba imekuwaje?
Sijamwambia mtu. Maji ndo aliniuliza unaumwa, nikamwambia ndio.
Ulimwambia nani?
Maji, ndio.
Mama G. Ehe, akakuuliza unaumwa, ni kitu gani kilionyesha kwamba wewe uko tofauti?
Kaambia nimechibuka na jua, ndo akaja akanifunua,
Ehe.
ndo tukaenda polisi,
Oh, ndo akakufunua akagundua kwamba umechomwa.
ndio.
Okay, hebu niambie mtoto mzuri. Labda mama amekuwa na kawaida ya kukupiga au ni jana tu ilitokea au ni hiyo siku tu ilitokea?
Ni Jumapili ndo alinipiga, yeye ndo alining'ata hapa,
Amekung'ata kwenye mabega?
ndio.
Naitwa Faraja Joseph Kilevore. Mimi nilikuwa nafua hapa bombani. Nikamwona mtoto ametoka chooni anachechemea. Nikamuuliza, Maureen, umefanyeje mguu? Ndo hakunijibu. Ndo kidogo dadangu akatoka akiwa anaanika nguo. Huyo dadangu akanifuata akaniambia mdogo wangu, mbona huyu mtoto iko kama mama yake amemvunja mguu? Ndo ikawa dadangu amekuja, huyu mtoto alikuwa amekaa hapa barazani. Ndo akawa amemfunua. Ndo sasa tukajua hiyo tukio iliyotokea. Ameungua, kwamba ameungua.
Na mlivyomuuliza ni nini hasa akasema nini kimemuunguza?
Alisema mama yake alichomeka pasi kwenye umeme akamuunguza.
Ndio hivyo aliwaambia.
Like alivyokuwa amekaa, alikuwa yani hawezi kukaa vizuri. Kwa hiyo kama kakaa upande mmoja hivi. Sasa mimi nikamfunua huyu mtoto. Nikawa nimemwona sehemu za shingo kang'atwa. Sasa katika ile kuendelea kumwangalia hivi huku nyuma ndo nikamkuta ameungua sana.
Mama yake amekuwa na kawaida ya kumpiga labda kama majirani na
Anampigaga sana. Kama blanketi hivi anamsugulisha na anampiga huku anafua. Kwa nini unashindwa kufua? Na ni mtoto ni mdogo, nguo ni nzito. Blanketi sio kitu cha kumfulisha mtoto.
kwa anamfulisha mtoto nguo nzito kabisa kama sehemu ya adhabu.
Yes. Yaani anamfulisha yani kama vile sio kama adhabu, ni kama anampa kazi. Yeye kwake anaona ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida.
Kwa jina mimi naitwa Simon Lemunga Kipuyo, mwenyekiti wa mtaa Kitiangare, kata ya Kimandolu.
Napenda kuelezea tukio lililotokea katika mtaa wangu mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huu. Katika nyumba ya ndugu Joseph Kilevori, ambaye mama mmoja aliyekuja kupangisha kwake pale, hana zaidi ya mwezi mmoja tangu apangishe pale, alivyomfanyia mtoto wake ukatili mbaya sana, kwamba yule mtoto alifanyiwa ukatili na mama yake baada ya mama kutoka kazini kwake kwenye biashara zake na kumkuta huyo mtoto amepumzika nyumbani. Basi mama alipogonga mlango, mtoto akachelewa kufungua mlango. Mtoto alipochelewa kufungua mlango, naona mama labda akakasirika au sijui ni nini, lakini inaonyesha labda ni hasira. Kwa hiyo mtoto alipofungua mlango, basi mama akachukia hilo tendo la mtoto kutomfungulia mlango mapema, kuchelewa kufungua mlango. Basi mama akachukua jukumu ambalo ni mbaya sana. Akachukua pasi akaweka kwenye umeme, akaanza kumchoma yule mtoto katika maeneo yake ya mwili sehemu tofauti tofauti, kumfanyia ukatili ambao sio mzuri. Basi yule mama baada ya kuona hivyo akamfungia yule mtoto tangu tarehe hiyo ndani, akawa anamficha yule mtoto. Basi mnamo tarehe 28 sasa akasahau kufunga huo, akasahau kumfungia ndani. Kwa maana hiyo basi majirani wakagundua kwamba kumbe huyu mtoto amejeruhiwa, kwa sababu mtoto alikuwa anatembea tofauti na kawaida walivyomzoea. Basi wale majirani wakachukua jukumu la kumchukua huyo mtoto wakampeleka kwa balozi. Balozi akatoa maamuzi kwamba ili swala lipelekwe polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Wananchi ambao walikuwa na hasira kali sana wakampeleka yule mtoto pale polisi. Polisi nao wakaenda wakamdaka yule mama, nadhani itakuwa ni sokoni pale anapofanyia kazi, biashara ndogo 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 ndogo, nadhani mboga mboga na ndizi na kadhalika na kadhalika.
Anafanya kazi gani? Biashara ya kuuza nini?
Basi alipochukuliwa pale kuletwa polisi, wale wananchi walitaka kumfanyia kitu kibaya sana yule mama kutokana na kitendo alichokitenda. Basi baadaye akaokolewa tu na mapolisi. Lakini baadaye mama baada ya kukamatwa na mtoto naye akapelekwa hospitali. Kwa hiyo basi kwa jambo hili kwa kweli mimi natoa wito kwamba sisi kama wazazi tusiwafanyie watoto ukatili wa jinsi hii. Kama kuna matatizo, serikali ipo. Kama kuna changamoto mbalimbali dhidi ya familia, basi uongozi upo, unaweza ukaonana na uongozi ukasaidiwa kuliko kumfanyia mtoto ukatili wa jinsi hii. Kwa hiyo tunakemea na tunapenda wote tushirikiane, wananchi wote tukemee jambo hili na hata serikali tukemee jambo kama hili.